Hali ya hewa. Hali ya hewa hapo Washington DC leo iko vipi, Abdul Shatir?
Ni 56 nafikiri, na sasa hivi ni almost like it's gonna be like a snow, snow ya shower shower, inasema nini, rasha rasha, na ni mawingi cloud, mawingu na kwa cloud.
Mhm. Rasha rasha ya yeah. Kwa hiyo sasa unatuambia kwamba kuna uwezekano wa uwepo wa snow mwaka huu hapo katika jiji la Washington DC.
Anytime, anytime. Na baridi imeshaanza, imeanza vibaya sana, yaani imeanza ni baridi, na inavyokuja itakuwa sio kawaida mwaka huu kwa kweli, kwa sababu
Aha. Mhm. Mhm. Wewe unafikiri hii Abdul Shatir inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa kama wanavyosema mazingira, yani climate change na global warming? Nini maoni yako, Abdul Shatir?
kwa kweli mimi si mtaalamu wa hiyo, lakini na dalili zinaonyesha, kwa sababu mwaka jana hatujapata baridi ya nguvu ya kisawasawa ile, kutokana na dalili ambazo tumeziona zimejionyesha kwamba mwanzo mwanzo mpaka tunafika kwenye Christmas hali ya hewa ilikuwa tunapata mpaka kwenye 50 55, unaona.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na ukiangalia kwenye tuseme hizi sikukuu ndogo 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 ambazo kama vile Halloween
Mhm.
hatujakuwa na baridi manake ya kipindi kile ndo unajua Septemba ile
Ndio.
ndo unakuwa unajua dalili. Kwa hiyo ukitaka kujua hivi vitu kama vinakuwaga baridi sana, of course unaona dalili zile ambazo za unaona kuona nchi za wenzetu kule ambazo ukiangalia kama Uingereza sasa hivi zimeshaanza kudondoka snow.
Mhm.
Mechi umeangalia mechi ya Uingereza kule ilikuwa na nafikiri mechi ya katika Premier League kuna majimbo tayari kule kulikuwa na snow tayari imeshashuka.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo unaziona kwamba utakuwa na baridi ya kutisha. Na kwa sasa hivi upepo uliokuja tunaita vacuum express juzi kati
Vacuum Express.
lile vacuum express lile lilozunguka lile upepo linakaa siku nzima. Ushapata kuona? Nafikiri sijawahi mimi kuona Tanzania wanapata kitu kama hicho, upepo unapiga siku nzima. Si unajua ile dokta kwamba upepo unapiga siku nzima eh?
Ndio. Ndio.
Sasa zile ni dalili.
Ndio Shatir. Huyu ni Shatir kutoka katika jiji la Washington DC, anaripoti hali ya hewa inavyoendelea huko. Na mimi mwenyewe binafsi nilikuwa hapo katika mji wa Columbus, Ohio, na kulikuwa kuna mvua na snow ambayo ilikuwa kama inateremka kwa taratibu kidogo, na hali ya hewa inaanza kubadilika, na labda tuseme tu, tutabiri, niseme kwamba kutakuwa kuna baridi kali sana kuelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya ambazo zitaambatana labda na dhoruba ya snow pamoja na mvua za hapa na pale. Asante sana Sharty's kuripoti hali ya hewa moja kwa moja kutoka katika jiji la Washington DC. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV wanaripoti hali ya hewa kutoka katika hili taifa kubwa la hapa Marekani.
Tuta
Sharty's, hebu tuende nyuma kidogo pale ulipoanzia kuhusiana na mijadala inayoendelea katika Clubhouse.
Clubhouse
Yes, unasemaje kuhusiana na wataalamu wa hali ya hewa na ambao tutawaita katika vipindi vyetu
wataalamu wa hali ya hewa vipi tena hapo? Usitie hali ya hewa hapo kutoka hapo natia wataalamu ambao wa history doctor, kama ukiangalia history ya Zanzibar na Tanganyika na sasa hivi maisha yanapokwenda, wewe utaenda kule maisha yanapokwenda kuhusu habari ya mabadiliko yanapokwenda, na tunaye rais mwanamke natafuta remote bwana ya nini TV sioni, inamchengua.
wa history? Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Sharty's basi, asante sana. Huyo ni Sharty's anaongelea kutoka moja kwa moja katika studio za Washington DC katika hili taifa kubwa sana hapa Marekani, akitupa tu hali ya hewa. Asante sana Sharty's.